Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, ilikuwa masiku sasa imebaki siku kuelekea mchezo mkubwa kabisa dabi ya Kariakoo tarehe 19 mwezi wa 10 ya mwaka 2024 ambapo tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba dhidi ya Yanga. Namna gani ambavyo maandalizi yalivyo, tunaanza kuwasikiliza sasa hivi mashabiki, tunaanza kuwasikiliza viongozi wanavyoendelea kuchagizana huko mitandaoni, lakini saa 11 kamili pale katika dimba la Benjamin Mkapa ndipo kipenga kitaenda kupulizwa pale na tunauanza kushuhudia mchezo wetu rasmi. Namna gani ambavyo yale yatakayojiri tutaenda kuyaona hapo. Sisi PMTV tunaanza sasa hivi kuyasikiliza yote ambayo yanaendelea na yote ambayo wanatarajia kuyategemea siku hiyo ya kesho. Lakini PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Wenyewe wanakuambia endelea sasa kubashiri, endelea sasa kuishi kifalme ndani ya Super Sport. Bwana, kuna watu walipambana sana wiki 5 zilizopita ama wiki 4 zote zilizopita kuitafuta wiki ya 5 kwa ajili ya draw kali ya Toyota IST. Hatimaye mshindi ataenda kupatikana, lakini sio mwisho wa kuendelea kujishindia magari kupitia Super Sport. Endelea sasa kubashiri kupitia www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli ili uwe mshindi wa pesa, ili uwe mshindi wa magari. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na Mwalimu Yanga, mwanachama na shabiki wa Young Africa, ambapo yeye ana mengi zaidi ya kumsikiliza hapa. Karibu tuongee naye.
Yes, National na Zamalek wana consider mikoa miwili au overpopulation, yani ya watu wote ya nchi nzima. Ukichukua Soweto Derby kati ya Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Yes, wanachukua wanatemu makabila tu ya Coast na sehemu ya majimbo.
Orlando Pirates.
Ukichukua dabi ya MC Alger na Usma ya Algeria, nao ina consider majimbo tu, unaelewa, Algiers na jimbo fulani. Ukichukua hata Uingereza, si Tottenham na Arsenal wanatoka London, tunaitwa London Derby. Kwa ukizungumza dabi ya Simba na Yanga ni dabi ambayo unazungumza zaidi ya mikoa 28 ya nchi ya Tanzania bara pamoja na visiwani ambapo ongeza.
ya nchi Visiwani.
Kwa mtu leo unaweza msikia mtu anatoka Kigoma kwa baiskeli anakuja kwenye dabi
Ya Simba na Yanga.
Unaweza shangaa mtu anatoka Nyakabindi, Simiyu huko ndani, anatembea kwa miguu anakuja kwenye dabi ya Simba Kwa hii dabi hii ina consider yani nchi nzima Yes, na sio dabi ambayo tunazungumza dabi ya majimbo au ya mkoa tofauti na hizo dabi zingine.
na Yanga. ya Tanzania. Zingine.
Kwa dabi hii manake ina tofauti huo. Na umezungumza kitu kimoja kuwa mapigo yanaenda moto, si ndio?
Siku hizi wanasema hali bado haijatulia.
Na mimi ndo nilikuwa nataka nilikuwa naambia mashabiki wa Simba hata kule sehemu nyingine. Katika mpira ni science. Ukisikia mashabiki wa Simba wote wote unaojua wewe, wote tunazungumza imani za kishirikina, tutaloga, sio kina Kisugu, sio kina Jibistane, sio tutaloga, sio tutafanya nini.
Kumbe, ndo wanapokimbilia huko.
Na unaweza umeangalia hizo interview zote ukisikiliza.
Wanasema kivyovyote vile.
Wana mentality za kimaskini. Hawana mentality za kidunia. Dunia sasa hivi naamini katika science.
Ndio.
Yaani leo una Mukwala, si una Okejepha. Unaelewa sijui? Yaani eti hao wakashindane kwenye dabi ukamfunge Yanga. Tafsiri yake ni nini?
Wana Ateba lakini.
Yes, huyu Ateba si nani wazungu. Vyote anazungumza wachezaji.
Ndio.
Yaani unazungumza ubora wa wachezaji na wenzako jinsi ubora wake tofauti.
Unaenda kukutana naye.
Unaacha kuzungumza ubora wa wachezaji wa timu yako kwa ujumla, unakimbilia katika imani za kishirikina. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri mojawapo, ukimwona mtu anazungumza hivyo maana yake anaamini kikosi chake sio bora.
Anatafuta nguvu nyingine.
Anatafuta nguvu nyingine. Sasa jambo la pili kuzungumza, tunaenda kwenye dabi.
Ndio.
Mimi naamini Yanga akicheza na Pamba au na Coast, mechi inakuwa ngumu zaidi kuliko kucheza na Simba.
Yanga akicheza na Pamba mechi inakuwa ngumu tofauti
au Coast au JKT tofauti kucheza na Simba. Naomba mfano mzuri.
Kwa nini?
Msimu uliopita tumecheza na JKT. Mechi ya kwanza amekula mkono, mechi ya pili sare.
Ndio.
JKT akachangia pointi 4. Msimu uliopita Simba achangia pointi ngapi?
Zote.
Achangia pointi 6 na magoli 7. Ndio timu ya pili kuchangia magoli mengi na pointi nyingi nyuma ya KMC. Nikisema kuwa ni bora ukutane na JKT ambao utakusumbua kuliko Simba.
Simba anaenda ni kama tawi la Yanga sababu ndio timu ambayo tumefunga mara nyingi duniani.
Kwa hiyo Simba siku hizi washakuwa tawi na wao.
Kwa sababu Simba yani kwa kiuhalisia Simba wametoka ubavuni mwa Yanga. 36 wanaanzishwa wanatoka ndani ya Yanga. Kwa ukisema tawi kuu la Yanga ni Simba, kwa sababu msimu uliopita umechangia pointi 6, umechangia maana yake tumepata ubingwa.
Ni Simba. Ndiyo.
Msimu huu tumeenda umetuchangia ngao jamii. Yaani yeye kwa ni bingwa ngao jamii.
Na hayo maneno mwalimu, ndio maana wanasema msikalili, mkija na kumbukumbu zenu watawadhalilisha pale.
Sasa hizo ndio mimi nikakwambia, yani kwa kuzungumza muktadha huu ili uone hiyo picha kubwa zaidi kati ya watu ambao wanasema kuhusu dabi. Na mimi nawatengenezea picha wajue hii dabi ni bora ungesema dabi Yanga na Coast au Yanga na Pamba kuliko hili, kwa sababu huyu anaenda ni kama Menkwa.
Underdog.
Yes, anaenda kama Menkwa, kama underdog. Unajua kitu kimoja? Yaani na serikali waweka mpango wa watu ambao walikosa elimu Menkwa 2003. Yaani jitu na miaka kama 15 anaenda kuanza chekechea ili apate elimu ambao aliokosa, si ndio? Yaani timu ambayo inacheza shirikisho nafasi ya tatu ngao ya jamii, ukianganisha na timu inacheza CAF Champions League bingwa na amefunga hizo timu zote, ameshinda karibia mechi 10. So unapata hiyo picha. Yaani sasa leo mtoto, yaani sasa na mtoto wa Menkwa unampa mtihani wa chuo kikuu.
Ila mwalimu, kama mmejiandaa kinamna moja ama nyingine, tayari mna matokeo mnaenda nayo. Yaani uhakika wa ushindi mnao, na wao wanalipinga hilo kweli kweli. Umemsikiliza Ahmed Ally, wanasema furaha ni kitu cha muhimu na cha uhakika, wao lazima wakihakikishe wanakipata siku ya kesho. Maana tunazungumzia kesho mida kama hii tayari. Mwalimu, tutakutafuta mimi kesho.
Sasa, Kaila, ndio hapo nikwambia mpira ni sayansi, unaelewa? Nikisema sayansi maana yake sayansi mara nyingi sana zinaongeza katika takwimu. Si ndio?
Takwimu ndo zinaongea.
Ndio zinaongea. Kwa mfano, mpa mfano mzuri. Mimi ndo naamini, mimi naamini. Na so mimi tu. Aje mchambuzi yoyote au shabiki yoyote aseme, kwa sababu mimi nimesema Simba hii ndio mbovu kuliko Simba iliyopita. Simba iliyopita ile walipigwa bao 5.
Ndio.
Katika ligi, si ndio? Simba iliyopita ile katika ngao ya jamii walishinda.
Walichukua nini?
Ngao ya jamii pale Tanga.
Ngao.
Simba hii imepigwa na Yanga nusu finali kuna ngao ya jamii nafasi ya 3. Kama ile ilishinda ngao ya jamii ikapigwa bao 5. Hii ambayo imefungwa itafungwa bao ngapi? Ndio swala kuuliza Tanzania ke. Lakini ukichukua Simba hii ni mbovu kwa sababu imecheza mechi 5, imeshinda 4, imetoa sare 1. Yanga mechi 4 ameshinda za ligi kuu zote. Ukichukua kuna shirikisho amecheza mechi 2, ameshinda 1, ametoa sare 1. Yanga kuna klabu bingwa ameshinda mechi zote. Kuna ngao jamii amecheza mechi 2, kafungwa mechi 1, kashinda 1. Ngao jamii Yanga kashinda mechi zote. Yaani wewe ushahidi upi wa kisayansi utaniambia yaani Simba hii ni bora kuliko iliyopita? Ushahidi upi wa kisayansi utaniambia ati Simba ni bora kuliko Yanga? Ipi? Yaani kucheza shirikisho ndio uwe bora?
Kwa hiyo vita ya takwimu hapa ndio inazungumza.
Hiyo ni maana yake kwa mujibu wa takwimu.
Takwimu.
Sasa wewe kwa sababu hata Medela hapa angekuja ungembana ungemwambia, mbona takwimu zinakukataa? Mmeenda kwenye dabi mara ya mwisho analia kama mtoto mdogo na anasema sijawahi kuhuzunika na nyie mkamkosa, sio? Kapigwa mechi 3 mfululizo Na Yanga.
na Yanga.
Hapa Medela anatakiwa amekuja amejisifia, amesema Mo amesajili wachezaji wazuri na wakubwa, si ndio? Kuwa kesho natakiwa waambie wana Simba itapofungwa wanaseme Mo ni mbaya, sio Mangungu. Usajili anasifiwa Mo. Ikifungwa Mangungu. Hizo ndo akili za mashabiki wa si?
Kwa hiyo mnawapa njia kabisa kwa wanaume.
Mimi na sio njia, mimi nitaomba makofi. Yoyote ambaye kesho Mangungu anafungwa afu anasema Mangungu mbaya. Au anasema sijui nani Kamara mbaya. Na kuomba makofi kwa sababu umemsifia bosi, umesema bosi ameleta kipa Spider, si ndio? Bosi ameleta nani? Mzee wa si ndio? Mkwala, si ndio?
Ah, yeye na goli damu damu.
Kwa huyu maana yake umesifia ameleta watu. Baada ya kufanya vibaya ni huyo huyo ambaye ameleta watu, lawama ziende kwake.
Wasihamishe lawama.
Usihamishe lawama. Na mimi nimeandaa fimbo kweli yoyote.
Kesho uwanjani unakuja na fimbo?
Ndio, yani yoyote mimi sinakaa pembeni pale. Washapigwa bao zao 3 nakaa pembeni pale. Nisikie Mangungu aondoke.
Kumbe kesho kuna 3 tu.
Ah, kumbe Ah, nimetoa kodi tena.
Au ndo mnaficha kodi. Bwana, wimbo ulikuwa mkubwa mtandaoni, 5G inajirudia, inazidi ya pale.
Kumbe kodi ni tatu tu.
Unajua kwa sababu gani? Tatu kwa sababu kesho nahisi wanaweza kaja viongozi wakubwa watatu katika nchi hii.
Kama wageni ama?
Wageni. Kwa hiyo unatoa dozi kulingana na wageni wakubwa ambao wanakuja kwa ajili ya kesho.
Wewe mwalimu wewe.
Mimi ninachokuambia.
Mmepunguza maumivu siku hizi?
Sasa kama kuna Ngoja kwanza.
Au kuna hofu mnayo?
Kwa sababu kwa mfano sisi kusileta ngao jamii zilikuwa ni bao tatu. Tunatia bao tatu, mbili risasi anaweka mfukoni, moja anakuba. Kwa hata hii mechi atapigwa bao tatu.
Bas.
Alafu namwachia mwamuzi.
Anataka yeye.
Akubali mtatu zote, akubali mbili, akubali moja. Lakini una tatu hawezi kukataa.
Sawa bwana, tumeona Ibrahim Bacca beki kisiki kabisa kutokea kwenye chama lenu Yanga, kikosi ambacho mnakiamini. Kikaa Bacca nyuma wenyewe mnasema akiwepo Jobu pale nyuma amani kabisa, hakuna yote ambaye anaweza kuvuka kumkuta Djigui Diarra. Namna gani ambavyo umepokea taarifa zake za kutokuwa na uhakika kwamba atakuwepo ama la, kutokana na majeraha yake ambayo yamesambaa sana na yanazungumzwa sana mtandaoni?
Kwanza unapozungumzia timu yenye squad bora Afrika, unazungumzia Yanga Sports Club. Ukimwacha Bacca, maana yake kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, una Dickson Job pamoja na Andambwile. Kwa maana yake kama Bacca yupo, yuko nani?
Yuko Mwamnyeto.
Mwamnyeto amecheza fainali ya kombe kubwa ya shirikisho barani Afrika.
Kwa kumbe kama hayupo hamna shida.
Narudia tena. Yaani Mwamnyeto shirikisho fainali anacheza. Ambao maskini ya Mungu huyo unasema Fonsha Maloni, sio wakina Chalabaka, sio wakina Hamza, hajawahi hata kucheza robo finali ya shirikisho. Yaani huyu mtu limecheza finali la shirikisho. Limecheza robo finali kabingwa barani Afrika. Amepeleka Tanzania katika AFCON, lipo limecheza.
Mwamnyeto.
Amekuwa beki bora ndani ya miaka mitatu nyuma.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto, my defender. Si unaelewa?
Captain.
Miaka yote mitatu hii ya Yanga ambao ubora wa Yanga unasema mafanikio ya Yanga chukua vikombe ligi kuu Tanzania bara. Yeye ndo kama captain, mchango wake upo. Kuna captain na bench.
Captain anakaa benchi tena?
Ushakumwona captain anakaa bench?
Hapana.
Kwa tunakubaliana kuwa kama Bacca yupo, kuwa captain ni nani Bakari Nondo Mwamnyeto yupo.
Lakini
yaani ubora wa Mwamnyeto unaweza kulinganisha na beki gani yoyote ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Kuna Razaki Hamza siku hizi.
Maskini ya Mungu. Ndio huyo ambaye ameenda national team akasema nyama za paja zinamuuma baada ya kumuona Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sikapata na yeye. Kwa hiyo alisingizia baada ya kumuona Mwamnyeto.
Huyo alikuwepo katika anapigwa bao katika ngao ya jamii. Alikuwepo Asusa. Yaani baada ya Chabako kufanya vibaya, kocha Alfredo anataka kumuingiza. She pale hamna beki.
Simba hapo.
Narudia tena, yani Simba usajili wao msimu huu waliosajili na walioondoka ni bora kuliko msimu huu. Hawezi kuniambia mimi, hawezi kuniambia Bakari Nonga Ibaka Varane anacheza nusu finali ya AFCON, anagombania mshindi wa tatu. Yuko FC Rabat na yule Hamza ni bora kuliko yule.
Kwa hiyo haiwezekani.
Ni mbingu na ardhi.
Kwa mwalimu ukiangalia
hoja yangu ni nini? Yaani ukiniambia eti Hamza eti ni bora kuliko Bacca, wewe utakuwa ombe makofi tu.
Hamza na Jobu.
Sasa hayo hiyo kesi mahakama kuu unaweza ngakuwa. Kwa sababu yani beki bora. National team ya Tanzania, yeye ndo beki bora. Yanga amekuwa beki bora msimu uliopita. Mafanikio ya Yanga yote Jobu yapo. Ndo beki ambaye analipwa fedha nyingi kuliko beki yoyote.
Bacca au Jobu?
Si Jobu, maskini ya Mungu.
Kuliko wale wengine.
Nimesema beki yoyote au wengine utajua wewe.
Okay. Lakini ukiangalia kikosi cha wapinzani wako ambao mnakutana nao kesho Simba, unahisi yupi ambaye ama sehemu gani ambayo itawasumbua sana, itawachallenge sana wachezaji wenu wa Young Africa siku ya kesho?
Kwanza Fadlu amezungumza kwenye press ya leo kama umemsikiliza. Wanakuambia wachezaji wake ni wageni wa dabi. Sio mimi. Kocha mwenyewe anazungumza ni wageni.
Lakini ni ukweli.
Sasa kama ni ukweli tunakubaliana kama ni ukweli ni wageni. Na huku kuna wazoefu wa dabi. Ni nani ambao utampa kipaumbele? Yaani kwa mfano mzuri hivi. Leo hii unakutana na Mamba na Kinyonga. Mamba na nani? Na Kinyonga unakutana nao kwa bahati mbaya leo, si ndio? Ni nani ambaye atakushauri kuhusu ziwa au bahari ukamsikiliza? Kati ya Mamba na Kinyonga.
Utamsikiliza Mamba.
Kwa sababu anaishi Sasa kwa sababu ndo wazoefu.
mwenye maji.
Yaani leo umwache Yaani leo usikilize Simba ambao wana uzoefu kwa sema ni bora kuliko Yanga ambao wenye uzoefu.
Kwa hiyo hapo utamsikiliza wenye uzoefu Yanga, lakini kuna wengi machachari machachari kweli, si umeona?
Ndio nilikwambia hivi, Kaila, hoja yangu na hii ingatakiwa mjadala ambao ushibishe jamii. Mimi naamini katika hizi mechi Simba amecheza mpaka sasa hivi isipungua amecheza mechi 9.
Mechi 6, 9.
9. 9, yani ukiacha ligi kuu ambao ni 5, shirikisho ni 2, 7, ngao jamii ni 2, ni 9. Ukichukua labda na Simba Day ni 10, sio? Ukichukua mechi 10 hizi na Simba ile, Simba hii ni mbovu.
Kumbe
ndio kweli ya maskini ya Mungu, ndio kweli. Ukichukua wachezaji wa Simba wale ambao wameondoka na hao ni wabovu zaidi kuliko wale walioondoka. Sasa mimi katika dabi, ukija katika hiyo dabi, nimezungumza kwa mfano performance ya Joshua Mutale. Mechi 7 amecheza. Ana assist 1, mikimbio karibia 10,000.
SGR hiyo.
Ambaye replacement yake alikuwa nani? Luis Miquissone. Mechi 6 na goli 4 na tuzo 3.
Kwa hiyo hakuna shughuli hapo.
So unaona ubora unazungumza mimi? Mbadala wake kwa mfano kuzungumza Kanouté ameondoka Simba. Mbadala wake Okejepha. Yaani Okejepha na Kanja anaanza Mzamiru, anaanza na Kagoma, yeye anakaa nje. Yaani aliondoka ni bora kuliko aliokuja. Sio unapata concern ambayo nazungumza.
Na wasikia. Kwa hiyo mwalimu unachotaka kusema kwamba wachezaji wa sasa hivi walikuwepo Simba ni bora wale walioondoka. Wakina ambao mlikuwa mnawaimba wazee bwana.
Umesikia? Nazungumza hawa ni wabovu kuliko walioondoka. Na hata Mo amekuja kwa sababu ameona Simba inaenda shirikisho. Shirikisho hauwezi ukatoa fedha nyingi kusajili wachezaji wakubwa. Unaokota vijeba barani Afrika, unaviokota okota unaviweka. Ungekuwa kule klabu bingwa lazima uvunje ma county. Unashindana kina National, kina Pyramid, kina Mamelodi. Huko lazima uchukue wachezaji wakubwa. Hata Mo kuja kwa kenyewe waliona Simba iko shiki, situmii gharama kubwa.
Ndio maana karudi.
Ndio maana amerudi.
Kwa kuniambia kwa namna hiyo waliopo kufunga kesho wasahau.
Narudia tena.
Supu zitaendelea.
Sisi tushaandaa kabisa supu. Yaani nakwambia kitu kimoja. Na mimi nimekuja tu hapa. Yaani kwa Simba ile kama Coast tu. Coast. Coast anamtoa ulimi.
Mpira dakika 90.
Mpira ndio dakika 90 lakini sio kwa Yanga. Mpira dakika 90 una nani? Una Mukwala.
Ateba kaahidi kasema lazima kesho na yeye aweke heshima, arudishe furaha nyumbani. Ameahidi kufunga kesho.
Ndio kuna mtu mmoja nilikuwa nimemwambia na bahati mbaya kuna watu wana matatizo. Ateba anaenda kwenye dabi ni kama mshamba.
Kwa nini?
Akiwa katika timu zake zote, akiwa FC Coton 2022 alikuwa injury ya miezi 6. Akucheza dabi ya Cameroon. Akiwa na Usma Algeria, akucheza dabi na MC Alger. Kwa hajawahi kuonja dabi, ajui ladha ya dabi. Unaelewa? Ambaye anajua ladha ya dabi, kamsikilize Fon Shemalon amesemaje kuhusu Yanga.
Chifondo.
Alisemaje? Alisema Yanga ni timu kubwa Yanga kwa sababu kuna bao 5 alikuwepo, kuna bao 2 alikuwepo, kuna bao 1 alikuwepo. Huyu anazungumza kwa sababu hajacheza dabi. Akifika kesho Benjamin Mkapa, akikuta watu wako 60,000 wakiwaona ndo atajua hii ndo
Ndo dabi.
Ni kama tu ni wewe unatoka hapo ukaenda mjini bwana, kama hujawahi kufika mjini, si ndio? Ukienda mjini maana yake unashangaa nini?
Magorofa.
Ndio yeye sasa katika Benjamin Mkapa. Akiona atmosphere ya Benjamin Mkapa, njano na kijani kote zimetamalaki. Aoni shabiki wa Simba, ndo atajua kweli ndio dabi.
Kwa hiyo kuniambia kwamba uwanja mnaweka kujaza peke yenu.
Kwanza jambo la kwanza ni kwa tena hapa na mapa promo tu. Mimi ndo nijaza uwanja ule wa Simba, Simba mechi 2. Mechi ya Tripoli nijaza na Simba de mimi.
Ulifanya nini?
Swali zuri sana. Mechi ya Simba de niwaambie mashabiki wa Simba hawapendi kwenda uwanjani. Niliwaahidi watu wakifika mashabiki 1000 nitawapa vocha.
Wote,
wote vocha. Baada ya kusikia vile mashabiki wa Simba akachukua ile kipa akaweka kwenye magrupu yao WhatsApp. Kuna vocha za bure, wakaanza kukata tiketi. Wakaja uwanjani katika Simba Day. Katika mechi ya Tripoli niwaambia, Tripoli ni wakubwa kuliko nyie. Hao Tripoli wameshindikana. Msipoenda uwanjani kujaza uwanja, hao watafanyaje?
Watawafunga.
Wakajitahidi nusu uwanja wakajaza Benjamin Mkapa.
Na sasa hivi
Sasa hivi unajua zimetokea nini? Mimi nimesema hii mechi ya dabi nimekaa kimya. Nimekaa kimya nimekuja kuzungumza leo hapa. Sold out.
Wamenunua wale viongozi ya A.
VIP A.
B mpaka jana tiketi 3000 VIP B Hazijaisha.
hazijaisha.
VIP C ndo usiseme. Pamoja na mzunguko. Kwa walitegemea mimi nitasaidia kwa pushi. Kama mtu ambaye anawasaidia na mnamtukania mpaka mama yake. Mimi nikasema nakaa kimya. Hii ni jua nguvu yake Ahmed Ally iko wapi?
Kwa hiyo kumbe Simba kinamna nyingine anakutegemea wewe mwalimu.
Wanategemea mimi maskini ya Mungu. Na mimi nikakaa kimya. Labda nikizungumza hapa labda ndo zitaenda. Lakini kama unatafuta mtu wa N-card kamuulize.
Mwalimu ana mchango gani?
So mwalimu ana mchango gani? Waulize kwa nini tiketi haziendi?
Ah, kwa nini tiketi haziishi?
Watakwambia mwalimu hakuzungumza hiyo mechi amekaa kimya. Kwa sababu mimi ndo nawaboost. Hao mashabiki wasema mimi sinawajua. Mimi nawajua mashabiki wa Simba. Nikiwa boost watafanyaje? Watapata hasira, watakata tiketi kwa hasira. Wakata tiketi kwa hasira, unasikia sold out, unapata nini? Full house, si ndio? Sasa mimi nikakaa kimya.
Ila Simba ndo wanaongoza kujaza uwanja kuliko nyinyi.
Kakwambia nani?
Tunaonaga bwana.
Sikiliza mdogo wangu, sikiliza. Kwa mujibu wa N-card na bodi ya ligi, Yanga imejaza uwanja, mashabiki kuingia uwanjani miaka 5
mfululizo,
miaka 5 mfululizo. Mwaka huu Simba walipata fedha nyingi, sio mashabiki kuingia uwanjani. Vitu tofauti. Niulize kwa sababu gani?
Kwa nini?
Sababu ya kwanza. Mechi ya Simba na KMC walipeleka Arusha. Unaelewa? Kama uliangalia mechi ya nusu fainali ya kombe ya shirikisho kati ya Yanga pamoja na nani? Na Singida Black Star. Unakumbuka? Mechi saa 9. Mechi saa 5 tu uwanja umejaa watu nje kibao. Kwa akaenda kuna ngome ya Yanga, mashabiki wa Yanga wakaenda kuwazomea Simba mechi na KMC pale Arusha. Unaelewa? Mechi Simba, mechi nyingine akachukua mechi yao na Azam wakapeleka Kirumba. Kirumba ni ngome ya Yanga. Mashabiki wa Yanga wakaja kuwazomea mashabiki wachezaji wa Simba hiyo mechi. Wakapata nini? Fedha. Lakini timu ambayo inaongoza mashabiki kuingia uwanjani ni Yanga kwa mujibu wa N-card miaka 5.
Sawa bwana mwalimu.
Sasa hiyo achana na hivyo. Si waenda Simba Day na kile cha wiki wananchi.
Ndio.
Si walivunja geti fungulia mbwa yao.
Wow.
Yanga walijaza viwanja hivi Alikamwe alikaa wapi?
viwili. Uhuru.
Uwanja umejaa Uhuru, shamba la bibi na mashabiki. Benjamin Mkapa hata sehemu pa kupumulia huna. Unanielewa? Kwa Yanga ndio mashabiki wake wanapenda mpira kuliko timu yoyote. So Tanzania, Afrika Nenda hapo kaangalie, nenda katika website ya CAF.
nzima.
Kaulize mashabiki gani ambao walichangia mchango mkubwa mwaka jana katika mashindano ya CAF Champions League. Zaidi ya Yanga.
Tutaambiwa ni Yanga, sio?
So utaambiwa ni Yanga. Se mashabiki wa Yanga wanafunga safari hapa wanaenda South Africa. Mashabiki wa Simba tu kwenda tu pale hata Ahmed Ally hapo tu Benjamin Mkapa msimu uliopita. Walikuwa wanalalamika mashabiki watano. Na nyinyi mko mnaenda kuripoti, hamshasahau. Kwa timu ambayo mashabiki wao wamegoma kwenda uwanjani, wewe unasema tafuta interview za Ahmed Ally. Mpaka wanalalamika mashabiki wao, viongozi wao waende pale. Shamba la bibi tu kwa wajazi.
Aya bwana mwalimu,
subiri kwanza nakuuliza wewe. Uwanja KMC pamoja na uwanja wa Chamazi. Upi uwanja mkubwa?
KMC na Chamazi? Mimi naiona kama ipo sawa. Kwani KMC inaingiza wangapi?
Nakupa homework. Hiyo nikupa homework. Nakupa homework.
Kwa hiyo ina maana hapo
pale uwanja 3000 KMC. Chamazi pale uwanja ni 7500 mpaka 8000. KMC tu anashinda kujaza uwanja. Hapa 3000 tu ambao watu wa makumbusho watasema uwanja kuja wanashinda kujaza uwanja.
Kuliko
Chamazi.
Haya mwalimu, yote ni mbwembwe kuelekea siku ya kesho dabi ya Kariakoo. Tunafahamu Simba watakutana dimbani dhidi ya mwananchi Yanga katika mchezo wa ligi kuu ya soka hapa nyumbani. Namna gani ambavyo wamejipanga, tunafahamu dabi ni dabi tu, utani utaendelea, maandalizi ndo kama hayo tunavyomsikiliza mwalimu anakuambia kipigo kipo pale pale, wajiandae kivyao na wao wanajiandaa kimpango wao. Majira saa 11 kamili pale katika dimba la Benjamin Mkapa tunaenda kupata majibu yetu yote hayo ambayo maswali sasa hivi tunaendelea kujiuliza. Lakini swali kubwa ni kwamba je, 5G itakuwepo? Simba anakataa, lakini wananchi wanakuambia supu itaendelea, kwa maana kwamba 5G wanaitegemea. Kikubwa ni dua na muda Ufike. Bwana, hii ni PMTV ambapo sisi tunaendelea kuzungumza michezo kila muda, kila wakati. Endelea sasa kufuatilia peji zetu mbalimbali za PMTV, lakini nguvu kubwa kabisa ya PMBet wana michezo mingi ya kucheza. Nenda ukaspin kuanzia shilingi 500 ndani ya Royal Plus, michezo ya kasino, ili uweze kujishindia magari makali kabisa Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Lakini kubwa zaidi ni pesa taslimu ambazo zinatoka kila siku, kila muda. Nenda sasa ukajiunge kupitia www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nilikuwa na mwalimu Yanga, mtu na Yanga yake.